Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Januari 26, 2023. Karibu kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Leo vimeandika nini zaidi kwenye soka letu hapa nyumbani? Na tuko na magazeti mawili, gazeti Mwanasport na gazeti Champion kutoka Global Publishers. Tutaangaza vichwa vya habari vya magazeti. Habari kamili, kamata nakala ya magazeti husika ili uweze kujipatia undani wa habari hizo. Mimi naitwa Babu Ali. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Bila kupoteza muda, leo kupitia gazeti Mwanasport katakiwa michezo na burudani, vichwa vya habari vinaangaza kutoka Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, na Dar es Salaam Young Africans likizungumzia golikipa wao ambaye sasa hivi anacheza katika michuano ya AFCON, Djigui Diarra ambaye anatumikia timu ya taifa ya Mali, ikiwa anasema Diarra ndio hivyo, Diarra ndio hivyo, ishu ya Job Stars ipo hivi, Diarra ndio hivyo, ishu ya Job Stars iko hivi. Tunaona Dickson Job katika timu ya Taifa Stars au timu ya taifa aliitwa, lakini hakuweza kutumikia mchezo hata mmoja. Imekaa vipi? Kamata leo nakala ya gazeti Mwanasport ukurasa wa pili na watatu utakupa undani wa habari hiyo kwa hawa mastaa wa Yanga ambao wamecheza michuano ya AFCON, lakini pia Diarra akiendelea kuwakilisha vizuri na timu yake ya taifa ya Mali, na tunaona hivi karibuni watakutana na Burkina Faso. Mastaa wawili kutoka Dar es Salaam Young Africans watakuwa katika timu mbili tofauti au kuzitumikia timu zao za taifa, wataonyeshana uwezo. Djigui Diarra kutoka timu ya taifa ya Mali kama golikipa, lakini pia Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso. Pale Simba Sports Club, kichwa cha habari leo kupitia Mwanasport kinasema kwamba Simba wapiga hesabu nzito, Simba wapiga hesabu nzito, winga mpya aanza na biti, Matola apewa rungu. Winga mpya aanza na biti, Matola apewa rungu. Kwenye picha hapo tunamuona Balua, huyu ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Kivipi? Kamata nakala leo ya gazeti Mwanasport ili uweze kujipatia undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Kumekucha ligi kuu Zanzibar, kumekucha ligi kuu Zanzibar. Lakini pia habari ndogo nyingine nasema Geita yashtuka yatema kocha, Geita yashtuka yatema kocha, Stars sio kinyonge. Habari ndogo ambayo inaonekana pembeni kwenye gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini kimataifa inasema uhondo wa AFCON ndani, uhondo wa AFCON ndani, masho nje Man United, masho nje Man United. Vichwa vya habari ambavyo leo vinapatikana kwenye gazeti Mwanasport ikiwa ni Januari 26, 2024. Lakini ratiba bado pia inaonekana leo kupitia FA Cup, Tottenham na Man City saa 5 usiku. Bonge la mechi leo Ijumaa kupitia FA Cup, Tottenham na Man City usiku leo saa 5 pale London. Lakini tukimaliza kwenye gazeti Mwanasport leo kupitia gazeti Nipashe. Nipashe limeandika vichwa vya habari kadhaa hapa ambavyo vinahusu Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Simba Sports Club, kichwa cha habari kikiwa kikubwa kinasema majembe Simba yala viapo, majembe Simba yala viapo. Kivipi? Kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema Mastaa Yanga watikisa AFCON, Mastaa Yanga watikisa AFCON, Engineer Hersi afunguka kila kitu, Aziz Ki awekwa sokoni. Engineer Hersi afunguka kila kitu, Aziz Ki awekwa sokoni. Baada ya kutolewa Nyota Stars wafunguka mazito. Baada ya kutolewa Nyota Stars wafunguka mazito. Mazito yapi hayo? Kamata nakala gazeti Champion siku hii ya leo, jipatie undani wa habari hiyo. Kimataifa linasema kwamba Man United ya mkataa Benzema, Man United ya mkataa Benzema. Lakini pia Msuva afunguka kusaini Saudi Arabia, Msuva afunguka kusaini Saudi Arabia. Hiyo ni habari ambayo inapatikana leo kupitia gazeti Champion ukurasa wa mbele, na undani zaidi wa habari hizo kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo.
Hivyo ndivyo ambavyo namaliza leo kupitia magazeti ya michezo hapa nyumbani mawili, gazeti Champion na gazeti Mwanasport. Kamata nakala magazeti husika ili uweze kujipatia undani wa habari hizo, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana kama ukisubscribe, utakuwa number 1 kupata habari zetu. Lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ina sifa bora kabisa. Kwanza, wanafaulu wanafunzi kidato cha nne. Matokeo kidato cha nne kila mwaka wanafunzi wanapata ufaulu mzuri wote ambao unawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Lakini pia wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri masomo yote, ambao michepuo wanatoa science, biashara pamoja na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake vizuri kabisa. Kilimo biashara wanatoa pia somo kama la ziada, lugha ya Kichina, michezo pale aina yote, somo la muziki pia na karate wanafundisha pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchool uweze kujionea mazingira bora kabisa shule yao, madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, viwanja vya michezo, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo, lakini pia maktaba kwa ajili ya kujisomea wanafunzi. Bali na hapo pia wana website ambayo unaweza kutembelea leo hii kupitia www.sullivanprovost.ac.tz. Lakini interview tayari zimeanza kufanyika shuleni tangu mwaka jana na bado zinaendelea kuanzia saa 3 asubuhi kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Na fomu kwa Dar es Salaam zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama shilingi 20,000 tu. Sullivan Provost Schools kwa ajili ya taaluma bora ya mwanao, shule bora kwa ajili ya wavulana pale mkoa wa Pwani Kibaha. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.